Simoni, Simon, Viva Simoni. Emmanuel Church.
Karibu mama yetu. God with us Emmanuel.
Emmanuel Church.
God with us Emmanuel.
Kwa jina naitwa Fatuma Ninje, natokea Segerea Ugombola.
Karibu mama yetu, tusikie yale ambayo Mungu amekutendea.
Awali ya yote nampigia magoti babangu PJ One Touch.
Magoti hayo anampigia Mungu wa Prophet Joseph. Kwa hiyo kama tunajua anampigia Mungu, basi hayo makofi tunaweza tukayafanya ya shangwe na vigelegele. Karibu mama yetu.
Mungu ameniponya. Ilikuwa siku ya Jumanne around kwenye saa 3 ya asubuhi. Nilikuwa naandaa chai ya kunywa katika familia. Bati nikachukua sumu ya panya na nzi nikaweka kwenye chai, lakini nilikuwa sijitambui. Akaja mwanangu akaniambia, hii paketi uliotumia mbona ya sumu? Na wakati huo nilikuwa nimechukua sumu nyingine nimekula mdomoni nikameza.
Samahani. Ina maana kwamba ulikuwa umeandaa chai na baada ya hapo ukachukua sumu na hukujua kwamba ni sumu.
Sikujua kama ni sumu.
Hukujua kama ni sumu.
Sikujua.
Ukaweka kwenye nini?
Kwenye chai.
Na nyingine.
Alafu na nyingine nilikuwa nimeweka mkononi, maana yake ilikuwa kama rangi rangi ni nyingi, nikabugia mdomoni nikameza.
Hiyo double double. Ibilisi mjinga sana. Naam, tuendelee.
Nilichokumbuka, nikaingia ndani nikachukua picha ya babangu PJ One Touch pamoja na babangu Simoni, nikaiweka mkono huu na mkono huu, nikaomba pale. Nilivyoomba nikakumbuka kitu kingine, nikakimbia nikaenda dukani nikachukua maziwa. Nilivyochukua maziwa nimekunywa muda kama wa dakika 6-7, nikaenda kusafisha tumbo.
Makofi na vigelegele kwa Mungu mwenye nguvu na uwezo. Sikilizeni kwanza ndugu zangu. Unajua vitu vingine kama ni simple lakini sio simple. Ndio maana tunaposema kwamba Mungu tunayemtumikia sio nini wa kawaida. Na tunaposema wewe ni mwema, ni mwema kweli kweli. Hebu fikiria sumu nyingine kakoroga kwenye chai na nyingine akasema haitoshi, ngoja aionje. Sasa maswali mengine hapo. Okay, kwani ni kawaida yako kuonja nani? Yaani uliona kama ni sukari au majani ya chai, uliona kama ni nini?
Kwanza niliona kama ni biskuti. Kwa sababu nilioibugia ni nyingi kuliko nilioiweka kwenye chai.
Okay, endelea.
Kwa hiyo wakati huo ndo ukasema basi ngoja niendelee kubugia kwanza.
Ndio.
Na baada ya hapo ndo ukaambiwa kwamba hii ni sumu.
Baada ya kuambiwa, kama sikuambiwa nadhani familia niliandaa chai nyingi tu, wote tungekuwa tumekunywa sumu.
Aise, makofi na vigelegele kwa Mungu mwenye nguvu na uweza. Kwa hiyo aliyekuja kukushtua kwamba umekunywa sumu ni nani?
Ni binti wangu watatu katika kuzaliwa.
Yeye alijuaje kama hii ni sumu?
Yeye ndo aliyoileta pale nyumbani.
Alileta.
Alileta kwa ajili ya kama kuna nzi au kama kuna wadudu, ukimwaga unaondoka.
Ndio maana sasa mtakula vya kufisha. Mtakula vya kufanya nini?
Vya
Unajua kuna vitu vingine mtu anasema kwamba hii hamna, haya aliyaweza Yesu tu. Yesu hawezi akawa Mungu atuambie vitu kama vile. Sema tatizo kubwa ni hofu. Huyu hapa angekula na yani alivyokula, kama mtu asingemwambia kwamba hii ni sumu angekuwa safi. Angekuwa nini? Safi tu, angeendelea vizuri. Lakini kwa sababu kaambiwa tayari ni sumu, alafu akili inakuja, unajua kazi ya sumu wewe? Si unajua panya anavyokufa? Si nini? Baada hapo ndo hapana, ngoja nikatafute. Lakini ikiwa angebaki hivi kama vile mwanzo, asingepata taarifa na mtu, angekuwa vizuri tu. Kwa hiyo alivyosema kwamba tutakula vya kufisha, sio kwamba alikuwa anatania, ni uhalisia kabisa. Lakini sasa ni nani basi atakayesadiki sasa? Ni nani atakayesadiki? Ndio maana Isaya alisema ni nani atakayesadiki habari tulizozileta? Na mkono wa Bwana umemfunulia nani? Kwa maana wengi huyawaza ya dunia hapa, Na kuona kwamba ya dunia ina nguvu kuliko hata Mungu aliyozungumza. Tukiuamini ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Naam. Naona prophetess Kaguso hapa. Karibu prophetess wa Mungu.
Asante sana. Emmanuel Church.
God with us, Emmanuel, prophetess of God.
God is
God with us. Namshukuru Mungu sana na mpigia magoti Mungu wa baba yetu Prophet Joseph ambaye ndiye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwanza nina swali moja, Pastor of God, prophetic pastor, kwa mama, ya kwamba mama, unajua kusoma haujui?
naam.
Kusoma najua.
Unajua kusoma. Okay. Wakati unakutumia kile kitu ulifikiri ni nini?
Nilifikiri majani ya chai.
Ulifikiri majani ya chai. Na majani ya chai unayajua pakti yake?
Nayajua.
Okay. Kuna kitu kimoja hapa mimi nimejifunza wakati nimekaa pale. Unajua kuna mara nyingi tunasikiaga taarifa kwenye redio, labda mama kaua watoto wake wote kwa sumu. Na kweli akichunguza ni sumu, lakini sumu, pakti ya sumu ya panya lazima utaijua kwamba ni pakti ya sumu ya panya. Kwanza amechorwa panya, sijui mende nini, si ndio? Kwa wale ambao tunaojua pakti za kawaida zinazouzwa mtaani. Yaani inaandikwa kabisa hatari hata kabla mtu hajafungua. Kwa hiyo mimi hapa kitu kimoja nilichojifunza ni kwamba pastor amezungumza vizuri kwamba kama asingetambua kwamba ni sumu, yani amekunywa alafu kama yani asingekuwa aware kabisa kama ni sumu, asingedhurika chochote kama jinsi ambavyo hakudhurika. Lakini kuna kitu kimoja ambapo ndio tunajifunza ile namna ya kuhukumu. Familia inakuwa mtu amejiua ama mtu ameua familia nzima, ni kitu gani kimefanyika pale? Ina maana kumbe adui alimfunga macho huyu. Hakuona ile pakti kwamba hata kitu akafungua tu kwanza akalamba akaiweka nyingine kwenye chai ili familia nzima iteketee.
Makofi na vigelegele kwa Mungu mwenye nguvu na uweza. Definitely prophet, ni ukweli kabisa yani.
Kwa hiyo hapa sisi wote hapa kama tunamfahamu Mama Ninje, tungesema tungeanza kumhukumu Mama Ninje kaua familia nzima. Wote tungesema kakumbwa na nini? Ukoo wake ndio usiseme. Kitu gani kimekumbwa? Kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, tusingemhukumu tulioko hapa, lakini familia na watu wote. Kwanza hata kama yeye ndio angepona peke yake ingekuwa ndio maisha jela, kwamba ni nini, kitu gani kimemkumba, na angesema mimi sijui ni nini, kwa nini nimewapa watu wake. Kwa hiyo mimi hii kitu nimejifunza kitu kikubwa sana tena sana katika namna ya kuona kitu fulani kimetendeka, kumbe mtu amevishwa ile spirit ile imefanya kazi ndani yake, akaweka upofu kabisa. Kunyweni tena, lamba ulambe majani ya chai kweli kama biskuti, yani sumu kama biskuti, na usiitesti na usisikie test yoyote, na bado unataka kunywa na chai. Ina maana kama ule mwili wake haukuwepo pale, alikuwa mtu mwingine.
Definitely prophet of God. Kabisa kabisa.
Asante sana, asante.
Makofi na vigelegele kwa
Pastor, naomba kidogo niimbe kidogo tu, kidogo yapo na hapa na yani naona niimbe kidogo. Muno muno nazoe viva Prophet Simoni. Muno muno nazoe viva Prophet Simoni. Simon, Prophet Simoni. Simoni, viva Simoni. Simon, Prophet Simoni. Simoni, viva Simoni. Muno muno nazoe viva Prophet Simoni. Muno muno nazoe viva Prophet Simoni. Simon, Prophet Simoni. Simoni, viva Simoni. Simon, Prophet Simoni. Simoni, viva Simoni. Muno muno nazoe viva
Mama samani. Hiyo muno manake nini? Muno manake
zaidi. Viva vizuri.
Sasa weka na kionjo kingine, ukimaliza Prophet Simon analiza God of Prophet Simon.
Muno muno nazoe viva Prophet Simoni. Muno muno nazoe viva Prophet Simoni. Simon, Prophet Simoni.
Simoni, Simon, Prophet Simoni, Simoni vipi?
Kuweka vina sio mchezo. Kwa hiyo anamtukuza sana Mungu wa Prophet Simon kwa jinsi ambavyo alimtendea. Ni kweli ni neema tu ya Mungu, sio kawaida kabisa. Asante sana.
Makofi na vigelegele kwa Mungu huyu mwenye nguvu na uweza. Na hii imeonyesha dhahiri kabisa kwamba Mungu, kama si mkono wa Mungu, kama si mkono wa nani? Wa Mungu, leo tungezungumza mengine, si ndio hivyo? Na sumu ya panya ina neema nzuri, haina masiala ile, wala haina utani. Huwa inafanya kazi effectively kama ilivyotumwa. Lakini leo hii kwa sababu ya Zoe, the God kind of life ambayo iko ndani ya binti huyu, Mungu amemuokoa mautini. Amemuokoa wapi? Mautini. Kama ambavyo Prophetess of God amezungumza, ingekuwa skendo sasa hivi, na naamini kwamba tusingeweza kulaumu, lakini tungekuwa na maswali mengi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Lakini Mungu kwa vile ni mwaminifu ameifuta aibu hiyo na imekwisha. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu, si ndio hivyo? Imekwisha. Na vile vile katupitisha kutoka mautini kuingia wapi? Uzimani. Mungu ashukuriwe kwa hilo.
Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Hayo makofi uliyopiga hayo sio kwa huyu Mungu ambaye anafanya mambo makubwa na kushangaza namna hii. Mama yetu, una lipi la kuzungumza kwa maelfu ya watu wanaokutazama na wale walioketi mahali hapa kwa huyu Mungu aliyekuokoa na hali ambayo umeipitia?
Ninachotaka kuzungumza, nimetendewa mambo mengi sana hapa, sio mahala pa kudharau. Na hasa tunapofundishwa tukiri sana, kwa sababu mimi kama sikuwa na ile imani ningeanza kuhangaika, lakini kitu cha kwanza nilikumbuka kuwa nifanye niende nikashike picha ya babangu ili nini nisiwe na wasiwasi.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Mpe Mungu sifa na utukufu kwa ambayo ameyatenda kwenye maisha yako na familia yako, kwa maana hakika amekuwa ni mwaminifu sana.
Asante Mungu kwa kunitendea, asante Yesu Kristo wa Nazareth kwa kuniweka hai.
Makofi kwa Mungu.